Naitwa Sister Deodora Mtagona, ni shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Hapa tuko watatu ambao ni mimi kama administrator wa hapa, alafu yuko Sister Mary Agatha, yeye ni nesi wa watoto. Kuna Sister Alice, yeye anafanya kazi ya counseling na ushauri nasaha, na pia anaangalia chakula kama watoto wamekula vizuri, na mambo ya store na mahitaji yote ya watoto ndio yeye anaangalia hayo. Sasa hapa kama mmeona mazingira yetu yako hivyo, chimbuko la hapa ni Upendo Children's Home. Hapo watoto wanakaa wakiwa na kutoka hiyo siku mtoto anakuweko hapo kwa siku moja au wiki, anakaa hapo mpaka kama miaka 2 au 5, alafu baada ya hapo ndio anakuja hapa. Kwa hivyo tunampokea hapa akiwa ni mtoto wa kwanza darasa la kwanza. Sasa hapa ni mwaka huu ni wa pili tu, tumeanza mwaka 2022. Kwa hivyo hapa ni mwaka wa pili. Alafu nina watoto 26, wanne wako sekondari form 1, watatu wako darasa la saba, nane wako darasa la sita, mmoja yuko darasa la tano, mmoja mwingine yuko darasa la tatu, na darasa la nne wako watano, darasa la pili yuko mtoto mmoja. Kwa hivyo wote pamoja wako 26. Sasa hapa tuna watoto wa kiume ambao wako 10 kwa hapa wako 10, alafu watoto wa kike wako 11 bila kuangalia hao wa sekondari. Lakini tukiweka wote kwa pamoja kuna watoto wa kiume 11 na watoto wa kike wako 15. Hiyo ni kwa kifupi. Alafu tuna matron wako watatu, tuna wadada wanaotusaidia kupika wako wawili, tuna wakaka wanaoangalia mazingira wako wawili, dereva wawili. Kwa hivyo wafanyakazi wote kwa ujumla wako 9. Alafu sasa tuseme kwamba hapa ni chimbuko gani, kwa nini tunaishi, tunategemezwa na nani? Kuwepo kwa hapa mpaka tumejengewa nyumba, tumefanyiwa ufadhili wa chakula na tunaishi, ni ufadhili wa kutoka Amerika. Nadhani kuna step moja ambayo nimeiacha hapo. Kulikuwa na changamoto moja kutoka Upendo kwamba watoto baada ya kuwa wamefika miaka 5 walikuwa walio wengi walikuwa wanapelekwa kwenye pale Moshi, walikuwa wanaita Moshi Chapel. Sasa hivi haifanyi kazi tena. Kwa hivyo wengine walikuwa wanapelekwa kule Kurasini, Dar es Salaam. Walikuwa wanasema Children's Home kule Dar es Salaam. Lakini pia kuwatawanya hao watoto ilikuwa sio kazi rahisi, ilikuwa ngumu, lazima utafute, utafute, utafute. Basi kwa hivi ilikuja hiyo mwaka 2020 alikuja Mama Lioba Mosha na wanafunzi wake wa kutoka kule Georgia. Mama Lioba ni profesa katika University ya Georgia. Kwa hivyo yeye alitembelea kituo cha Upendo, alafu katika kuelezwa Akaona kwamba watoto hao walikuwa kidogo wanapata shida kutoka Upendo na kuingia kwenye mazingira mengine, ilikuwa ni changamoto. Basi kwa hivi kutoka hapo imekuwa sasa Mama Lioba Mosha ndio aliyeunganisha pamoja na wale wanafunzi wake wakaunda kikundi. Ndio hao wameunda bodi ambayo wanaita Board of Trustee kule Amerika. Ndio hao sasa wametoa msaada katika kujenga kituo hiki kinachoonekana, katika masuala yote yanayohusu chakula na mavazi na hata elimu. Hao ndio naweza nikasema ndio waanzilishi na ndio ni kama wafadhili wetu wakubwa. Kwa hivyo kama ukiona kuna kuni, kuna chochote kile kinachoonekana hapa katika masuala ya sisi kuishi ni kwa ajili ya huo ufadhili ambao nimeshatamka tayari. Kwa hivyo Mama Lioba Mosha ni mwanzilishi wa hapa, na kwa hiyo katika kila mwezi kuna allowance kidogo ambayo anawapa watoto kama mfadhili wetu, kama nilivyosema kwamba kuna Board of Trustee kule Amerika, lakini pia kuna Board of Trustee ya hapa Tanzania.